Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, kwa wewe ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa wewe bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa ndani ya Matukio Online TV. Bwana, baada ya mtoto Diamond Platnumz Tiffah, ambaye ni mtoto wa kwanza kabisa kwa sisi ambao tunamfahamu, ni Tiffah Dangote ambaye aliweza kumpata na mwanadada kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake nchini Afrika ya Kusini, Zari the Boss Lady. Bwana, Tiffah baada ya baba yake kutoka karantini kumaliza siku zake 14 ameonyesha upendo wa hali ya juu, hasa hasa pia kwa bibi yake Bi Sandra ambaye ni mama yake mzazi wa Diamond Platnumz, Nasibu Abdul. Bwana, Tiffah bila kuogopa mama yake atasema nini au kwamba mama yake atamchapa, kwa sababu watoto siku zote wamekuwa na dhana kama hiyo kwamba endapo nitasema kitu hiki basi naweza nikaadhibiwa na mzazi. Lakini Tiffah yeye hakulifikiria hilo, kwa sababu yawezekana ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake na hivyo basi ilipaswa akiongee. Tiffah inaonekana moja kwa moja amemkumbuka bibi yake ambaye ni Bi Sandra pamoja na baba yake Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Bwana, inasemekana kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Bi Sandra ndio watu pekee ambao wamekumbukwa na zaidi na mtoto wao huyo. Hapa namzungumzia Tiffah Dangote, na kama tunavyokumbuka kabisa kwamba nimekuwa nikikwambia siku zote kwamba moja ya watoto pendwa kabisa kutoka kwa Bi Sandra pia vile vile kwa Nasibu Abdul, nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, naweza nikasema Tiffah ndiye mtoto pendwa ukilinganisha na watoto wote. Lakini watu mmekuwa mkisema kwamba Matukio Online TV hilo jambo si la kweli, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba hakuna kitu ambacho kinafichika na hakuna upendo ambao siku zote hujificha ficha. Mwisho wa siku utakuja kugundua tu kitu kama hicho. Zari mwenyewe akaona isiwe kesi kwa sababu aliona mzazi mwenza alikuwa ndani ya kifungo cha siku 14, na baada ya kutoka hapo aliamua kuongea vitu vingi zaidi, na moja ya vitu hivyo ikiwa ni kumuasa kwamba kwa sasa inapaswa aangalie afya yake zaidi, na hivyo basi anapaswa kutulia nyumbani kama ambavyo tamko la serikali au nchi nyingi zimetoa tamko la namna hiyo. Tuliona kabisa kwamba baada ya ugonjwa huo kuendelea kuzuka zaidi duniani na ugonjwa ambao ni tishio kwa sasa, Diamond Platnumz aliendelea na international tour zake, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba kitu pekee ambacho kinaweza kikawa kinamuingizia pesa kwa wingi zaidi Nasibu Abduli ni masuala mazima ya muziki wake. Hivyo pale ambapo anapata matamasha na kuweza kufanya, ndipo ambapo anaweza kukunja mkwanja wa kutosha zaidi. Na moja ya vitu ambavyo yeye mwenyewe pamoja na meneja wake waliothibitisha hilo kwamba pale ambapo anafanya international tour moja huweza kuingiza kibindoni zaidi ya shilingi milioni 100. Kwa hivyo unahisi je, Diamond Platnumz angeweza kucancel tour zake hivi hivi tu? Mpaka pale ambapo aliona tatizo hilo limekuwa kubwa zaidi, ndipo ambapo aliamua kusitisha, na aliporudi nchini ndipo ilipogundulika kwamba moja ya mameneja Diamond Platnumz alikuwa tayari amepata maambukizi ya ugonjwa huo, lakini yeye na crew yake nyingine yote walikuwa salama kabisa na wakapata muda wa kukaa karantini kwa siku 14 ili waweze kujitazamia, pia vile vile wakipata vipimo mbalimbali kama wanaweza wakawa wamepata maambukizi hayo. Lakini mwisho wa siku ilikuja kugundulika kabisa kwamba wapo salama. Hivyo basi Zari the Boss Lady ambaye ni mama wa watoto wawili wa Diamond Platnumz aliamua kutoa ushauri mkubwa kabisa kwa nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania kwamba inapaswa angalie afya yake kwa sababu pesa zipo wakati wote. Hivyo basi atulie ili aweze kuwa na manufaa na kuwa baba bora kabisa katika familia yake, kwa sababu watoto bado wanamtegemea. Huyo ndiye Zari the Boss Lady. Lakini bila kusahau kwamba Tiffah akiwa anaendelea kumsumbua mama yake na kusema kwamba anahitaji kuonana na bibi yake au aweze kumpigia, lakini kwa sasa kwa kipindi hiki kigumu zaidi, unahisi inawezaje Tiffah kuweza kusafiri kutoka nchini Afrika ya Kusini mpaka Tanzania, au Bi Sandra pamoja na mwanaye Diamond Platnumz wanaweza wakatoka nchini na kwenda huko, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz hayupo tayari kuona binti yake anapata mateso au amekumbuka wazazi wake na akashindwa kuonana nao. Hivyo basi atafanya kila jitihada ili aweze kuona mtoto wake anakuwa na furaha ile ile ambayo amekuwa akimuona nayo siku zote. Lakini kwa sasa kutokana na janga hili ambalo linaendelea, kiukweli naweza nikasema Zari the Boss Lady ana kazi kubwa zaidi ya kufanya, kwa sababu Atapaswa kukaa na binti yake na kuweza kumliwaza wakati wote ili aweze kusahau swala la bibi yake na baba yake mpaka pale ambapo ugonjwa huu ambao ni tishio kabisa utamalizika na watu wote watakuwa free kwenda mahali popote pale, kwa sababu kwa sasa kuna baadhi ya nchi hakuna mtu anaweza kwenda kutokana na swala hili la ugonjwa huu ambao umekuwa ni tishio. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Zari the Boss Lady ameamua kuonesha upendo wa hali ya juu kwa mzazi mwenza kwa kuamua kumshauri aweze kuangalia afya yake zaidi na aachane na masuala ya kazi, kwa sababu kwa sasa yamekuwa ni masuala ambayo ni hatarishi zaidi, kwa sababu kila kazi ambayo anafanya Diamond Platnumz lazima iwe na mkusanyiko wa watu. Hivyo unahisi itakuwaje? Ni vyema akatulia, na pale ambapo hili swala litakuwa limetulia, basi yeye aendelee na shughuli zake. Nini maoni yako kwa kile ambacho amekifanya Zari the Boss Lady? Unaweza ukadrop comment yako baada sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.